Mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake Tandi Tandi.
Sikutegemea kama nitakukuta hapa.
Hata kama umenikuta hapa, tatizo liko wapi?
Hebu fikiria tu mtu ndio umeanza kukimbia, alafu mtu anakukwatua mtama kwa nyuma. Fikiria wewe mwelekeo wake utakuwaje?
Kwa maelezo niliyosikia hapa kwamba aligomba kidogo baada ya kumuona na pete ya uchumba wakati bado yuko ndani ya ndoa.
Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, maana ndoa yangu ina amani, ina upendo, sijai kupata misukosuko.
Hakika kweli mapenzi shikamoo.
Habari mpya bwana, nimeongea na Chande. Ni kweli huyu bwana yupo jijini hapa hapa na tumepanga tukaonane.
We, usiniambie Niko.
Mama, habari ni ndio hizo. Hivi hata nilikuwa nakupigia simu kukuambia nakuja kukuona. Yesha nipigia simu kuniambia wapi tukakutane. Sasa mimi nikaona sio vyema eti nikaongee naye kabla sijaja kuonana na wewe kuja kukupa hizi habari.
Umefanya kitu kizuri sana Niko. Sasa mimi naomba nisaidie kitu kimoja tu. Naomba tutoke hapa sasa hivi mimi na wewe tuongozane pamoja, kuna mtu twende tukaonane naye.
Sasa hivi?
Yes.
Haina shaka. Limeisha hilo. Utanikuta nje basi hapa.
Haya.
Da. Maneno yake mke wangu yamekuwa mithili ya msumari wa moto unaochoma ndani ya moyo wangu. Haswa nikikumbuka kauli yake ya kwamba mimi nahitaji kulinda tu status yangu ili niepuke aibu pindi pale itakapogundulika kwamba mke wangu ni mfanyakazi wa ndani. Kiasi fulani kauli yake hii inawezekana kuwa na ukweli kiasi fulani ndani yake. Hapana. Ukweli wa moyo wangu unanikana. Baada ya kumuona pale, nimejikuta nikikumbuka mbali tulipotoka.
Mama, wewe usinitanie tena, muangalie mdogo wako vizuri asije kanani akaenda kwenye maji marefu, sawa? Muangalie. Sawa. Baba, twende.
Mwanangu, mamako anaogopa atakunichukua na mimi tena na uzee huu. Ah, nendeni tu. Leo siku yenu ya kufurahi wanangu, nendeni tu. Angalieni tu, kweni makini eh. Unajua mke wangu, kiukweli sina cha kusema zaidi ya kusema kwamba shukurani kwa Muumba, hongera kwako, sifa kwa wazazi wako. Unajua yale yote ulioniahidi umeyatimiza. Hebu tazama watoto wetu jinsi walivyokuwa na furaha. Yaani wana furaha wao na tuna furaha sisi.
Unajua nikwambie kitu?
Naam.
Watoto ni sawa na nyota kwa wazazi wao, na Mwenyezi Mungu amewaleta duniani kama vile mapambo na ili kuleta amani kila sehemu.
Unachotakiwa ufahamu sio amani tu, bali watoto wanapopatikana huleta upendo maradufu kwa wanandoa, haswa baba na mama. Mapenzi yao huongezeka sana. Unajua mke wangu, hebu tazama watoto jinsi walivyokuwa mithili ya malaika. Wanacheza pamoja, wamejumuika, hawajuani, hawafahamiani, hawana itikadi, hawana udini, hawana ukabila. Haya yote yanatokana na malezi mema ya wazazi wao. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya kuwalea watoto wetu katika maadili mema, ili wasiwe na bughudha wanapokutana na watoto wenzao, wao wanacheza pamoja na kujumuika.
Ni sahihi kabisa unachokisema. Hivi unajua kwamba hata wazazi wakawa na tofauti, wametofautiana sana, lakini anapotokea mtoto tu kwenye hilo tukio hufanya kama vile hamna tukio lolote lililotokea na wala hamna chochote kilichotokea. Ila mi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, maana ndoa yangu ina amani, ina upendo, sijai kupata misukosuko. Yaani sina budi kusema nakupenda.
Tambue kuhusu misukosuko hilo sahau, ila kwenye mapenzi na upendo wa dhati, hapo ndo penyewe. Unajua mke wangu kiukweli kabisa mimi sipo tayari kuona familia yangu ikisambaratika. Kipaumbele changu cha kwanza ni familia yangu, maana yake ni wewe mke wangu na watoto wangu wale wale wazuri. Mke wangu, asante sana mke wangu, na nakupenda sana.
Hivi lakini kwa nini niliingiwa na hasira wakati ule kiasi cha kushindwa kutumia akili yangu vilivyo? Nini kilinipata nikawa kama yeye alivyokuwa anafanya kwa kutoheshimu ndoa yetu? Ina maana sasa ndio nimekubali kusambaratisha familia yangu huku nikitazama? Hapana, lazima nifanye kitu. Siwezi kukubali hali hii. Naye ni binadamu. Nitaendelea kumshawishi mpaka akumbuke tulikotoka kama familia.
Nico, ikawa imetokea umeonana wewe na Chande, please asijue chochote kama mimi na wewe tumeshawahi kukutana before.
Usiwaze, siwezi kuongelea chochote kile kuhusu wewe, sababu najua anaweza kupoteza kuniamini.
Yes, na mimi nataka endelee kukuamini hivyo hivyo mpaka mambo yatakapokaa sawa, na ikibidi asijue kama umehusika kuhusu hili hata kidogo, yani asijue kabisa.
Kumbuka kitu kimoja, nafanya haya yote sababu tu achokufanyia mshikaji sio kitu sahihi kabisa. Najua kama unajua namsaliti rafiki yangu kipenzi.
Nalijua hilo Nico, ndio maana ninalipa thamani kubwa sana, na imani angekuwa mtu mwingine basi asingepoteza muda wake kunisaidia kiasi hiki.
Nashukuru kulijua hilo.
Twende.
Yaani huyu mtu namna ninavyomchukia kwa sasa. Ana bahati tu nipo kwenye nyumba za watu. Leo angenijua mimi ni nani. Kanifanya nimeishi maisha mabovu kwa miaka 3. Alafu leo anakuja eti kirahisi tu tusahau yaliyopita. Hivi anaweza kweli kabisa kufuta machungu niliyokutana nayo kwa muda wote huo? Hata afanye nini, mimi siwezi kurudi tena kuishi naye tena. Akizidi kunikoroga nitamharibia maisha kabisa na atachanganyikiwa. Na achane kabisa kunifatafata, maana kitakachomkuta sidhani kama atakuja kunisahau maishani mwake. Hata kile anachokidhani ni chake kitaharibika na maisha yatakuwa majuto.
Vinje. Vinje. Mimi wacha nirudi nyumbani tu nikapumzike, maana naona kabisa siko sawa kabisa leo. Yaani hata kazi yenyewe imenishinda.
Hivi na wago na nyong'onyeko ni mapenzi? Hehe, yaani katika siku zote leo ndo nimekuona hujafanya kazi wala hujafanya vile vitu unavyofanyaga siku zote. Hakika kweli mapenzi shikamoo.
Sasa Mvinje, hebu fikiria tu mtu ndio umeanza kukimbia, alafu mtu anakukwatua mtama kwa nyuma. Fikiria huo mwelekeo wake utakuwaje?
Huo kweli msala. Lakini sasa wewe ndo umekubali kuachia kirahisi rahisi hivyo.
Sasa Mvinje, unafikiri nitafanyaje? Maana mtu mwenyewe ameamua kuipenda kazi kuliko kitu kingine chochote. Hapa yenyewe narudi tu pale nyumbani nikapumzike na sijui kama atakuja. Maana najua kabisa siku yangu leo inaenda kuwa mbaya mbaya, hasa pale nitakapomuaga mtu ambaye nimempenda na kumfungulia moyo wangu kama bomba la mvua.
Ngoja nikwambie. Jogoo hafi kwa utitiri.
Wewe ulisikia wapi?
Tangu lini jogoo akafa kwa utitiri? Yaani unachotakiwa kukifanya sasa hizi Hizo nguvu zako zote unaelekezea kule kwa yule mwanamke. Yaani sasa ndio unatakiwa umkere vizuri yule mwanamke, bibi Abigail. Sawa? Yaani sasa hizi nguvu zako zote sijui nini elekezea kule. Unatakiwa uwe kama kuku yule ambaye ameona mchele ulioanikwa. Umenielewa? Yaani sasa hizi ndio unatakiwa utumie nguvu zako zote kule. Alafu isitoshe mimi sasa hizi nataka kumuona yule mwanamke kila saa kakereka. Yaani kila wakati kakereka ndo ninachotaka mimi.
Mvinji hapo kama nataka kukuelewa, eh?
Ehe.
Lakini sasa kinachojiuliza mimi, namkera mkera vipi?
Subiri. Ofisini kwake si unapajua?
Ndio.
Mwili wako, bajaji yako, akili yako, moyo wako, kila kitu chako kwake. Ikitokea kahamisha makazi sijui akasema nenda kwa Jordan. Mguu wako mguu wake unaenda. Yaani unatakiwa umwachie nafasi hata kidogo babu. Hivi unanielewa?
Mvinji, sasa hapo mimi nimekuelewa. Nimekuelewa sana. Yaani umenipa maana ambayo inaanza kuiniingia kichwani. Kiukweli kwa maelezo yako upo sahihi kabisa.
Sasa nisikilize, ngoja nikwambie kitu. Yaani sasa hizi hutakiwi kulaza damu. Yaani hutakiwi kumwachia nafasi kama nilivyokuambia. Alafu vile utakavyokuwa unamfuatafuata kila saa, ataona huyu kaka sasa hizi kaisha kufa, kaoza. Yaani kwangu abanduki. Umenielewa? Alafu ngoja nikwambie, sisi wanawake tuko hivi. Tukishaona kaka anatufuatilia fuatilia, sisi basi kwisha habari yetu. Umenielewa?
Nakusikia vizuri Mvinji.
Kwa hiyo sasa hutakiwi kulaza damu. Sawa? Ndio hicho unatakiwa kufanya. Sasa ngoja nichukue kitu ndani mara moja. Nakuja sasa hivi, kuna sehemu unanipeleka. Sawa? Sielewi sasa hivi.
Sawa sawa.
Ayo tani, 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 tani. Ayo tani, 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 tani.
Jordan, sikutegemea kama nitakukuta hapa.
Abigaili, hata kama umenikuta hapa, tatizo liko wapi?
Anyway, Abigail umesema umekuja kuonana na mimi, sivyo?
Oh, yes. Yes, of course. Unajua Mr. James, mimi nilikuwa na ndoa yangu ambayo kiukweli honestly sidhani kama nahitaji kuendelea nayo kwa sababu mimi na ambaye alikuwa mume wangu tayari ni muda mrefu sasa hatuko pamoja. Kwa hiyo nimeona ni muda mwafaka wa kuja kufuatilia masuala ya kisheria ili kuweza kufungua madai ya talaka.
Okay, kwa tafsiri kwamba sasa unataka mchakato uanze upya, huo mchakato mzima. Okay. Nachoweza kukisema hapo cha msingi sana maanake nipate majina yako kamili, lakini pia nipate majina kamili ya huyu unayemsema alikuwa mume wako.
Oh, yes. Na nimekuja na kila kitu hapa. Nimekuja na cheti cha ndoa ambacho kina details zote ulizokuwa ukizihitaji. Na vile vile pia nimeambatanisha na maandishi yangu ambayo nimeandika kwa mkono wangu mimi mwenyewe kuelezea ni kwa nini sihitaji kuendelea na hiyo ndoa.
Okay. That's good. Hii itanifanya nifanye kwa urahisi sana, kazi itakuwa nyepesi zaidi katika hili.
Thank you so much.
Mimi kwa upande wangu nadhani niko sawa. For all of this, I'm fine. Kilichobaki nadhani Abigail atasikia kutoka kwangu.
Asante sana. Nashukuru mno Mr. James. Na kila unapokaa ukumbuke kwamba nakutegemea sana kwenye hili swala. Unajua sitaki niishi kama nipo kwenye kifungo, nikiwaza labda mbeleni kuna kikwazo chochote kitatokea.
Usijali. Nitazicheza karata zangu vizuri kwa upande wangu. Na kitakachobaki labda ni kwa upande wa hakimu, maanake yeye ndo mwamuzi wa haya yote. Let's hope kwamba kila kitu kitakwenda vizuri, Abigail.
Lakini Mr. James, hauoni kwamba anaweza kuwa na point kwa sababu kwa maelezo niliyosikia hapa kwamba aligomba kidogo baada ya kumuona na pete ya uchumba wakati bado yuko ndani ya ndoa.
Lakini kuna ushahidi gani kwamba hiyo pete ni ya uchumba? Imeandikwa wapi kwamba hiyo ni pete ya uchumba? Kwa tafsiri ya kisheria hakuna ushahidi wa namna hiyo. Hakuna sehemu ambayo hiyo pete ina identify kwamba hiyo pete ni ya uchumba. Sioni kama kuna tatizo.
Shukran sana. Yaani kiukweli umenifurahisha. Nimepata point ya kuongea.
Abigail, usifurahie, maana kwa maelezo yako unasema kwamba alikuuliza na ukamkubalia.
Still sioni kama kuna tatizo. Kwa sababu nikirejea katika maelezo ya Abigail, walipokuwa wanazungumza walikuwa wawili. Hakukuwa na mtu wa tatu ambaye anaweza kusimama kama shahidi kwamba kwenda kutoa evidence mahakamani. Na kwa tafsiri hiyo hiyo ni kwamba kilichofanyika ni swala tu kwamba huyu anaweza akakana kauli kwamba jambo hilo halikuwepo na bado kukawa hakuna evidence yoyote. Kimsingi hakuna ushahidi wa moja kwa moja unaoweza kuonyesha hilo.
Basi wacha nikutakia siku njema Mr. James.
Asante sana Mr. James. Nikutakie siku njema.
Karibuni sana sasa.
Jordan.
Yes.
Sasa usiache kupeleka huduma kwa Linda kwa sababu ni maamuzi ya kimahakama. Muhimu sana kufahamu hilo, kwa sababu itakapoonekana kwamba hujatekeleza hilo, mara utakapoitwa katika kikao kingine inaweza kukuletea shida kisheria.
Mr. James, wala usijali. Sitoweza kuidharau mahakama. Nitafanya yale yote ambayo amenielekeza. Lakini sasa angalizo langu ni lile lile. Baada ya vipimo vya DNA vikienda tofauti, na nina uhakika kabisa kwamba vitakuwa tofauti, narudia tena, nitahitaji kurudishiwa gharama zangu zote.
Okay, I'll keep it on my mind. Don't worry.
Siku njema.
Asante.
Babe, naomba usubiri kwanza. Unamwendekeza sana yule mwanamke. Iweje wewe uendelee tu kutoa huduma we ikiwa wewe mwenyewe kwa kauli yako ulinitamkia ya kuwa ile mimba sio ya kwako?
Lakini Abigaili, sasa nawezaje kukiuka amri ya mahakama? Wakati siku zile wakati hakimu anatoa hukumu hiyo, wewe ulikuwepo?
Sawa, nilikuwepo, lakini kwa mimi ninavyoona yule mwanamke unamuendekeza. Ingekuwa wewe umekuwa mkali kabisa kwa yule mwanamke, asingekuwa anafanya haya yote.
Unajua hapa duniani kila mtu anazaliwa na tabia yake. Sasa kama mimi Mungu kaniumba hivi, siwezi kulala tu kesho nikamka na tabia tofauti. Hapana. Yaani japokuwa inaweza kuwa kweli na huruma, lakini yule mwanamke ni mtata, Abigaili.
Hata kama sio kwa haya anayokufanyia Jordan, mimi ananiumiza. Ina maana James hajui kama Linda ni mtata? Ana uwezo kabisa kwenda kukutetea wewe mbele ya hakimu.
Sasa lakini hayo yatakiwa yafanyike kabla ya hakimu hajaamua alichokiamua.
Lakini mimi nadhani haikuwa hivyo kwa sababu mimi nilikuwa sina nguvu za kutosha. Alafu hani, kumbuka tukio ulilonifanyia leo ndilo linalonipa mimi nguvu ya kuongea kuhusu wewe. Baby, you engaged me. I am engaged to you now. Unatakiwa unisikilize mimi na mawazo yangu pia. Au hujui kama tukio ulilofanya leo ni tukio kubwa sana? This means hivi karibuni tunaenda kula kiapo cha kuwa mke na mume. From now on, mimi na wewe ni kitu kimoja. I am you and you are me forever, my love.
Kiukweli nimefarijika sana kusikia hiyo kauli. Yaani nina furaha ambayo nashindwa hata kuielezea. Yaani nianzie wapi kuielezea furaha ambayo ninayo katika moyo wangu.
Sasa hiyo furaha uliokuwa nayo hiyo kwangu mimi Abigail itaongezeka maradufu kwa sababu umenipa confidence. Oh my God.